Kitabu cha Zaburi, Psalms 89:20. I have made my servant King David king by anointing him with holy oil. 21. My strength will always be with him. My power will make him strong. His enemies will never succeed against him. The wicked will not defeat him. I will crush his foes and kill everyone who hates him. Wacha tuingie ya Kiswahili. Nimempata Daudi mtumishi wangu, nimemweka wakfu kwa mafuta yangu matakatifu. Mkono wangu wa nguvu utakuwa naye daima. Mkono wangu mimi mwenyewe utamuimarisha. 22. Adui hataweza kumshinda, wala waovu hawatamnyanyasa. Mimi nitawapondaponda wapinzani wake, nitawaangamiza wote wanaomshukia. Nimempata Daudi mtumishi wangu, nimemweka wakfu kwa mafuta yangu matakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tu niweke foundation ya hii neno ya mafuta, kwa sababu wiki hii yote hata kule tunatembea ibada za jioni zitakuwa za anointing to service mpaka Sunday. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikuambia kwamba ukipakwa mafuta haustahili ubaki ukiwa mtu yule ulikuwa hapo mbeleni. Bwana Yesu apewe sifa. Mafuta inakuwaga na utofauti mkubwa sana kwa watoto wa Mungu. Wale wanajua na wanaheshimu mafuta ya Mungu, wale wanatambua upako wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kizuri sana ukipata kama upako wa Bwana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakati Daudi alitiwa mafuta na Samueli, maisha yake na hali zake na anga zake na mutulile yake yote ilibadilikia kuanzia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu vita zile alikuwa nazo kule mbeleni zilibadilika zikawa sasa vita physical. Kwa sababu kule alikuwa anapigana na dubu, lakini wakati alitiwa mafuta na Bwana, kuanzia hapo alianza kuitwa na wanadamu. Serikali ya Saulu ilianza kumuita. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Mafuta inaletaga vita hata za level zingine, na kama we hautapita kwa hizo level kwa maisha yako, kuna mahali nilikwambia hautawahi fika kwa maisha yako. Kubalia zikuje ndio Mungu aweze kukuinua. Kubalia ziingie ndio Mungu aweze kukutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyetiwa mafuta na Mungu, aliyepewa mafuta ya Bwana, hata kama kutainuliwa nini. Daudi amepigana na majitu wengi sana walikuwa kwa kambi ya Wafilisti. Bwana Yesu ainuliwe sana. Washa wanadamu wenyewe, washa vita ya waserikali ya Saulu. Kuna majitu yalikuwa napewa vyakula usiku na mchana, na Daudi ndiye alikuja kuwaangusha wote kwa sababu yeye alikuwa ametiwa mafuta. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mahali tumesoma Biblia inasema hivi ya kwamba mimi nimempata Daudi na nikamfanya mfalme na nikampaka mafuta ya matakatifu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Bwana anasema hivi, Jehova wa majeshi, ya kwamba mkono wangu mwenye uwezo na mwenye nguvu utapelekana na Daudi milele na milele, na hakuna adui atakayeshindana na yeye atamshinda. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Hakuna adui hata moja. Ujue Daudi akitiwa mafuta ilikuwa ni kusudi la Mungu. Kama vile iliyo kusudi la Mungu siku ya leo, utiwe mafuta kwa sababu ya mwezi huu tena. Tuweze vile tumepitisha na tumepita mwezi wa Januari, tuweze kupita Februari na ushindi na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema mimi nimeuangalia nikaona Daudi mfalme wangu na nikamtia mafuta. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mafuta inaletaga kitu kingine extraordinary. Mafuta ya Bwana ikishuka kwa maisha yako, unaweza kupata ya kwamba unapitia kwa vibali, kibali ambacho hata watu wengi wakijaribu kukuassess kule unapata nguvu za kufanya biashara, wanaona kama umetoka nje ya Mungu. Lakini ukishapata mafuta na upate kibali cha Mungu, unaweza kuitisha chochote unataka kwa hiyo biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Kupitia kwa mafuta mtu anapokea nguvu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba naye mkono wa Bwana ama mkono wangu uliye na nguvu na uliye na uwezo utapelekana na mtumishi wangu Daudi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Unapokea nguvu za Mungu, na sio nguvu tu za kusemaga na mdomo ya kwamba tumepokea nguvu. Ni kitu Mungu anawekaga ndani yako ya kwamba hata kama utaingia kwa vita, aina yote ya vita utapitia, aina yote ya majitu utakutana na wao, aina yote ya upinzani utakutana nao kwa maisha yako, lazima utaishinda. Anasema kwa sababu ya mkono wangu maadui wote watakimbizana na Daudi, atawashinda.
Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kukuambia hivi ya kwamba after kutiwa mafuta siku ya leo ama jioni ya leo, nataka kuona ukishinda hizo vita, nataka kuona ukishinda huo upinzani, nataka nione Mungu akisimama upande wako. After kutiwa mafuta jioni ya leo, wale walikuwa wanakuinukia, wacha tuone umewashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Walioinua kipinzani kwako, tunataka kuona ukiwashinda. Mkono wa Bwana ukiwa na mafuta yake, anasema nitapatia Daudi ushindi. Hata adui akiinuka, hakuna hata adui mmoja atakayemshinda Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kukuambia hivi ya kwamba haujaitwa na Mungu kushindwa, haujaitwa na Mungu kulemewa, haujaitwa na Mungu kuvunjwa moyo, haujaitwa na mtu kulemewa mahali pamoja kwa stagnation. Amekuita kwa sababu anakupeleka mbali, na kila mahali utapitia ujuage ya kwamba wewe Mungu amekuweka lebo ya kwamba wewe ni mshindi. Kila mahali utapitia ujuage utashinda. Hata wakuje wote kwa kinyume na wewe, unajua nitawashinda. Hata wasimame na wewe kinyume, unasema nitawashinda. Hata wapige kazi yako, unawaambia nitawashinda. Hata wainukie ndoa yako, unawaambia nitawashinda. Hata wakupinge, unawaambia nitakushinda. Nimekuja kukuambia hivi, after the anointing of God today ikishuka kwa maisha yako, hiyo tu vita tulikuwa tumebakia, na wanataka kuona tukiwa chini ya miguu yako, chini ya miguu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo kulikuwa kumebakia kidogo. Kuna mahali ambapo maadui walikuwa wanaona kama wameweza. Kuna mahali maadui wanaona kama Mungu alisahau kukupigania. After kupakwa mafuta jioni ya leo, Bwana anasema hivi, naye mkono wangu utakuwa na Daudi, na hakuna adui hata mmoja atakayekimbizana na Daudi atamweza. Yaani nimekuja kutangaza kwa maisha yako ya kwanza, kuanzia siku ya leo, pokea nguvu za kushinda, pokea nguvu za kushinda kila vita kwa maisha yako, pokea nguvu za kushinda kila utawala kwa maisha yako, pokea nguvu za Bwana, ushinde kila vita, ushinde magonjwa, ushinde madeni, ushinde aibu, ushinde vita, ushinde huzuni. Nasema kwa jina la Yesu, Mungu akupatie nguvu za kushinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi sio wa kushindwa, na hata kama unaweza kuta mmoja wetu ako kwa matope, usifurahi, kwa sababu pale Mungu anataka kujitukuzia hapa.
Amen.
Unaweza, Mika anasema hivi, washeni kufurahi kwa sababu unaona kama nimeanguka. Mimi nitaamuka kwa sababu najua Mungu wangu. Nimekuja kukwambia hivi, Bwana anasema hivi, nao maadui wote wa Sauli, wale watakuwa wanakimbizana na yeye, nitakuwa na waponda ponda, nitawaponda ponda mbele yake. Nasema katika jina la Yesu, kila ufalme ulio kinyume na wewe, Bwana akauponda ponde. Kila maagano ulio kinyume na wewe, Bwana akaiponda ponde. Kila utawala wa giza uliosimamishwa kinyume na wewe, Bwana akaponda ponde. Hizo ngome za shetani ambao zinainuliagwa, nasema kwa jina la Yesu, ngome zote za washirikina, wewe sio wa kushindwa, wewe ziponda pondwe. Bwana anasema hivi, nitaponda ponda maadui wa Daudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimesema mwaka huu tuko mwezi wa pili, nasema kwa jina la Yesu, Goliathi wote aliye mbele yako, kila giant yote unapambana na wewe, Bwana akaiponda ponde mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mshai aliyesimamishwa kinyume na maisha yako, jioni ya leo natangaza aponda ponde na nguvu za Bwana. Nasema kwa jina la Yesu, aliye kinyume na maisha yako aponda pondwe, aponda pondwe, aponda pondwe, aponda pondwe, aponda pondwe. Wale wanakuwekea hirizi ya kwamba usifaulu, waponda pondwe. Wale wanakuwekea hirizi kinyume na maisha yako, waponda pondwe. Wale wanakuinukiaga wanaenda kwa waganga, waponda pondwe. Nasema kwa jina la Yesu, wote aliyesimama kinyume na maisha yako, naona jioni ya leo akiponda pondwa, akiponda pondwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakukimbiza lakini hawataweza Daudi.
Amen.
Nakuja kukuambia mtu wa Mungu, sikiliza na usikilize vyema. Aliyetiwa na mafuta na Bwana sio mtu wa kwenda kujipigania vita ya mwili wala ya mdomo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyetiwa mafuta na Mungu sio mtu wa kwenda kujipigania. Anaashiriaga Mungu vita zake.
Amen.
Anasema hivi, ni Bwana anasema, sio Daudi anajitetea. Mungu mwenyewe anasema nimemwona Daudi na nikamfanya mfalme.
Amen.
Nimemtia mafuta. Nimemtia mafuta yangu matakatifu.
Amen. Amen.
Mkono wangu wa nguvu uliye na uwezo hauwatawahi toka kwa Daudi.
Oh yes.
Na wale wote watakuwa na shindana na yeye atakuwa anawashinda. Nimekuja kutamka jioni ya leo. Nasema kwa maisha yako, pokea ushindi. Pokea ushindi. Pokea ushindi. Kwa hiyo biashara, pokea ushindi. Kwa hiyo ndoa, pokea ushindi. Pokea ushindi. Kwa familia yako, pokea ushindi. Nasema kwa jina la Yesu, kila hali kwa maisha yako naitangazia ushindi, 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 ushindi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema kupatikane ushindi kwa maisha yako.
Amen.
Ndio kutakuwa na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu Mungu amebakisha kwa maisha yako ndio aweze kujitukuza na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema nitakupatia ushindi. Na wale wote watakuwa wanashindana na Daudi, Mungu atakuwa anawapondaponda mbele ya Daudi.
Amen.
Si kule kwa kishaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nitabirie mtu hapa. Wewe uko na maadui watatu wanakukimbiza sana. Bwana mmoja kabla tufike mwezi wa 4 atampondaponda mbele yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kabla tufike mwezi wa 4, huyo mmoja, the strongest man, yule anapambana na wewe, kabla mwezi wa 4 ufike, Bwana atampondaponda mbele yako. Naona Bwana akimwangusha mbele yako. Naona Bwana akimfrustrate mbele yako. Naona Bwana akimshusha mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nitawapondaponda adui yote atakayesimama mbele ya Daudi, nitakuwa nawapigia hapo mbele ya Daudi. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa kuna mtu ameinuliwa, ikiwa kuna madhabahu imeinuliwa, Bwana aipondaponde mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kwa ndoto, washa kwa physical kwanza.
Oh yes.
Ukilala usiku hivi, huyo mnapigana na yeye akutokezee, ukuja umpondaponde kwa ndoto. Nataka kwanza physical, nataka spiritual. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila ufalme unakuinukiaga usiinuke. Nataka usiku wa leo Bwana akupatie ndoto.
Oh yes.
Ukiua hiyo nyoka, ukiua hiyo shula, ukiua hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio unajua kile unapambana nacho. Usiku wa leo nataka uone ukiua. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Nataka kwanza spiritual ndio physical ikuje. Physical ukishinda, kule spiritual ukishinda, physical umeshinda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Natangaza kwa maisha yako ya kwamba hakuna kushindwa.
Amen.
Na hakuna kushindwa.
Amen.
Na hakuna kushindwa.
Amen.
Na hakuna kushindwa.
Amen.
Hata kama wamepanga laini hapo unauzia, hakuna kushindwa.
Amen.
Hata kama wamepanga laini mahali unafanyia kazi, hakuna kushindwa.
Amen. Amen.
Hata kama wamepanga laini kwa ploti, hakuna kushindwa. Hata kama unakimbizana kwa barabara, hakuna kushindwa.
Amen.
Hata kama wanakupiga kwa maombi, hakuna kushindwa.
Amen.
Hata kama wanakupiga kupitia kwa nguvu za giza, hakuna kushindwa.
Amen.
Bwana anasema hivi, nitawapondaponda mbele ya Daudi. Nimesema hivi katika jina la Yesu. Yes, kuna majitu. Yes, kuna waganga. Yes, kuna madivina. Kwanza huyo diviner wana namba hizo manaiba akijaribu kutoa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana abadilishe hizo manamba zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Akitoa, akienda kusema Riverside, Jehova Riverside, Jehova Rivasaka, shetani ashindwe, Aanze kukutolea hizo namba KCS wote wote, aanze kukutumia manamba 9 na namba 6 na T, hizo wanatumaka.
Ashindwe milele.
Bwana abadilishe hizo manamba.
Amen.
Jehova abadilishe hiyo namba. Wakitoa namba zao, Bwana abadilishe hizo namba, zijiandike kwao kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukuambia hivi ya kwamba umeshinda vita. Hata kama ndio unaanza safari, na kutangazia umeshinda. Hata kama uko katikati, na kuambia umeshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Washa kuangalia wale ambao mnapambana na wao after kupakwa mafuta siku ya leo. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Kutiwa mafuta kwa Daudi mara ya kwanza, alikutana na jitu lilikuwa linaitwa nani? Goliath.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa vita ya kwanza ya Daudi wakati alitiwa mafuta. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Sikia nikwambie, Biblia inasema hivi.
Aha.
Nayo vita ikainuka sana kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Yese, ili kwa sababu ya Daudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa sababu ya mafuta ile Daudi alitiwa na Samueli, nyumba ya Sauli ilikuwa inaanguka siku baada ya siku. Naye nyumba ya Daudi ilikuwa inainuliwa na Mungu siku baada ya siku. Nasema hivi, waanguke siku baada ya siku wanaoshindana na wewe.
Amen.
Waanguke wale wanakuroga siku baada ya siku kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanakuja kukuwekea mashilingi kwa kazi yako ndio usiuze. Natangaza hivi, waanguke siku baada ya siku. Wale wanakuja kupata hirizi kwa kazi yako ndio ifilisike, waanguke siku baada ya siku. Wale watakuja kwa njia zako wakuje wakubariki, wainuliwe siku baada ya siku. Wale watapendezwa na wewe vile uko, Mungu awainue siku baada ya siku. Wale watakuinua siku moja, Bwana awainue siku baada Watakao kubomoa, watakao kubomoa wabomoke siku baada ya siku.
ya siku.
Watakao kushusha, Mungu awashushe siku baada Watakao jenga maisha yako vizuri, Mungu ajenge maisha yao siku baada Watakao kushikilia, Mungu awashikilie siku baada Haleluya.
ya siku. ya siku. ya siku. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Aha.
Siku baada ya siku, my powerful hand.
Oh.
Hivyo ndio Biblia ingine inasema.
Amen.
Utatembea na Daudi na hakuna hata siku moja Daudi atashindwa.
Amen.
Nimekuja kukwambia hivi.
Aha.
Sio ya kwamba maadui wale uliangusha rasia ya kwamba umemaliza vita.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka hivi, shughulikia hao majitu.
Aha.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Shughulikia hao majitu wanaopambana na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha wajue Mungu wako wakikuja kuweka kazi mbele yako.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Walisikia unauza, walisikia unaendelea, wakuja waanze kama yako Na kuambia hiyo itakufia hapo.
kabisa.
Sikia nikwambia hivi.
Aha.
Watakuja kujaribu kufanya nini? Kuimitate ama kunaitagwa nini msomi? Kunaitagwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Watajaribu kuimitate kile wewe unafanya. Lakini wacha nikwambie hivi.
Aha.
Watakuja waweke kazi kama hiyo, itasabaratika Watakuja waweke hoteli kama yako hapo mbele, wataifunga.
kabisa.
Wacha nikwambie hivi. Bwana anasema hivi ya kwamba yeyote atakayeinuka kinyume na Daudi, nitakuwa nikimpondaponda mbele ya Daudi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka Mungu aweke ujasiri ndani ya roho yako.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Na kwa sababu washawi hata ukijaribu kuwaombea wa confess huwa wanakone. Mshawi anakufaga kama amemeza mbegu ile ya mbegu. Ndaugaga ati nĩ ndahera. Muganga hakuna siku utasikia muganga akisema ati nimekuroga sana nisamehe. Akuaga tu arumite kinya kia mbũgũ. Agĩciragia mĩo Ngai ciake nĩ ikũmũhonokia. Ndeke ngwĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ arĩa othe Ngai ararora akona nĩ kũrĩ andũ angĩ wĩtaga thũ na ti thũ. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wengine Mungu anakuleteaga hapo ujifunze vita na wao, si adui. Haiya hai. Siwache nikwambie Zaburi inasema hivi, Mwenyezi Mungu yeye ndiye alinifunza jinsi ya kupigana nini?
kabisa. Vita.
Hivyo ni Daudi anasema.
Kweli.
Kuna wengine hata ushindi kushinda ukililia mbele za Bwana, ingine ni kusumbua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwathani Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia, angalia vile wameninukia, angalia vile haki wamenitesa, wanasema sitauza. Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Kuna wengine Mungu anaashiriaga kwako ndio aweze kukutengeneza ujifunze vita. Ndio siku ya vita ikivita ya majitu utasimama kama Daudi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wengine hata hakuna haja ya kushinda ukiambia Pastor Grace. Kuna wengine wewe unashughulikia wenyewe kiroho unapanga kiroho kimwili, spiritually Unapaga washangilie ya kiroho.
kabisa, kabisa, Aha.
Si kushinda ukikuja kuambia pastor kwamba napigwa vita. Kuna wakati mtu anasimamaga hivi, unasimama wakati uko kwa maombi, unamwambia we adui na kujua vyema, wewe ndio unanifungia njia, nimekuweka chini ya miguu yangu.
Aha. Amen.
Wewe adui ya kushoto, nimekuweka chini ya miguu yangu.
Amen.
Wewe adui ya kulia, nimekuweka chini ya miguu yangu.
Aha. Amen. Amen.
Wewe unajaribu kudivert customer wangu, nimedivert zako, nimezileta kwangu na nimekuweka chini.
Ah. Amen. Ah.
Wewe unajaribu kuniinukia kisirani, nimekuleta chini, nimechukua customer wote.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuria kia gutiga gutinda ukirira Ngai ati gutinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua hata si mambo yote inafungiagwa ati unaenda fasting juu ya mambo yote. Kuna mtu atakuja kwa maisha yako, huyu ni mtu wa pang'ang'a tu, hakuna kitu kingine ako nacho, ni mtu wa pala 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 pala. Na unajua mtu wa mdomo hanaga nguvu. Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Utinde ukiuga ni majaririe ajaririe ajaririe. Siku moja tulikutwa na diviner kule mlimani. Alikuwa anangojea watu wakienda kuomba pale. Anakuja anasema, hey, na mlikuja akasijui mlifanya nini? Akienda kwa wale wengine mlenda, nikasimama hivi. Nikaomba, nikaona we hata utakuja kwetu sisi. Nikajua sawa sawa. Nikaanza kuomba, tukaomba, akaendelea kupigia watu makelele tawaombi. Nikaambia Mungu, nimefunga ule mdomo kwa jina la Yesu Kristo. Hapo hapo sauti ikapotea. Sauti ikapotea hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaanza kusikia sauti haitoki, sijui nini sijui nini. Mara ya mwisho akatoka peke yake. Kuna mingine usipatie muda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nyinyi ndio mnapatia shetani nafasi sana ya kwamba wewe unalalelia bara, unalalelia bara, unalalelia vita ya leo, unaipeleka wapi? Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Kuna ya saa hii ikikuja deal nayo saa hiyo.
Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukilalelea ikuja kesho, itakuja kama imeitana mkutano. Deal nayo saa hiyo hiyo.
Kweli.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Unamnyamazisha, unamwambia we, katika jina la Yesu nimekunyamazisha na hiyo kinywa nimekifunga.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akabeja kumathu ndogo huko. He, mutite guthaka na maguta ma Ngai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siniwaambia Elisha amekutwa na vijana. Wakamkuta anatokezea tu vijana wakiwa shughuli sana, ni vijana wadogo. Wakaanza kumuimbia wimbo, kibaragoto, kibaragoto, kibaragoto. Elisha alikuwa na kipara. Mtu wa Mungu akasimama. Unajua kalikuwa kamuzee, kalikuwa kamuthete, lakini kalikuwa na mafuta ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Akasimama hivi, kusimama hivi kuangalia, hata hujui duba ilizaliwa wapi. Duba ilitokezea na hapo ikakuja ikakula vijana, na Elisha akaendelea kuhubiri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu amekupatia mafuta, usikubali kusimamishwa na watu. Usikubali kusimamishwa na maroho za watu.
Amen.
Usikubali kusimamishwa na maneno ya watu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumia mafuta yako vizuri.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Wacha kutumia mafuta yako vibaya. Tumia mafuta yako vizuri. Kama kuna njia unataka ifunguke, unamwambia Mungu, naomba Bwana unifungulie hiyo njia, na unafungua mlango kiroho. Watu nyinyi hamjui kufanya sarakasi za kiroho. Unafungua mlango kiroho ukiwa kwa maombi, unasema nimefungua mlango wa makastoma wangu, na unafungua na mpaka unalia kama mlango kiku, na uko kwa maombi unasema makastoma sasa kuje,
Kujeni.
unasema nimechukua rungu ama nyundo, kila ukuta uliowekwa na shetani kinyume na maisha yangu nisisonge mbele, nimekuja na rungu. Sasa hiyo unashika hivi. Unajua nyinyi mjui mambo ya kiroho. Kuna wakati naambiaga pepo hivi, nashukua ni kisu. Wewe unaona naambia pepo na nimeshika kisu. Wewe unaangalia kwa mkono sina kitu, lakini pepo unasikia unasema usinidunge. Kwa nini nasema isidungwe na sina kitu kwa mkono? Bwana Yesu apewe sifa. Fanya mambo kiroho, wachana na mambo ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda unachukua rungu ya kiroho, unamwambia shetani, nimekuja kubomoa kila ukuta, washawi ukuta wote umeniwekea, siendelei. Unaanza kubomoa kila ukuta, unagonga, unagonga, unagonga. Kutoka hapo unakuta kwamba ukiamuka kesho mambo yako imeanza na usikubali kufungwa kwa maombi, kwa sababu kile kinafanya watu wagandamizwe sana ni kufungwa na shetani kwa maombi. Sababu mambo haya yote, hizi ibada Na nashukuru sana wale ambao wanaamkaga usiku na waonaga sana. Ibada hii zinafanyagwa saa ile maroho inaashiriwa kule kwa shetani. Queen of the Sea anapeaga maejenti wake, na nia wasichana wengi sana wanaume wanapewa komandi usiku wakiwa wamelala, wanaambiwa kesho wewe uende mahali fulani saa 8 mpaka saa 10. Washawi na waganga wanaabudu miungu yao ya sanamu hiyo masaa. Devil worshiper na Illuminati na Freemason na wote na watu wanafuga majini wote, hiyo ndio masaa ambao wanainua madhabahu zao. Na wewe ukiwa mtu wa Mungu usikubali kulala, sababu wakikuja wakamate anga yako hivi, hiyo siku utashinda ukistrain. Hiyo siku unaweza kuamka ukuta unakutana visilani, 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 sababu walikuweza wewe ukiwa umelala, shetani ashindwe. Lakini mtu ule anajisikiaga usiku, unafungulishaga anga ya baraka, unaambia Mungu ndio tuko watu 1000 kwa soko, lakini mimi mahali nitaenda kusimamisha vitu zangu hivi, nimesema opirira, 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 opirira. Unakuta ya kwamba watu wamekuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuuzaga saa ile ingine wameuza ati wamemaliza. Hapana, kunaonekana kuna roho mbaya ndani yako. Shetani ashindwe. Ati wewe ũrĩendagia rĩrĩa andũ arĩa angĩ marĩkia kwendia ndũma ciao ciathira, na ndũma ciaku ti ngacu, na ngwacĩ ciaku ti njũru, lakini utakuwa unauza saa ile watu wameuza. Hapana, mafuta inafanyaga kazi wakati tukisimamana na wewe hapa hivi, uweke yako na mimi niweke yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mafuta sasa yaanze kufanya ka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Waweke shilingi yao hapa na mimi niwe na mafuta yangu kwa mfuko. Usiachane tu mafuta na wapeaga, lakini mnatumiaga vibaya. Ukitoka kwa nyumba, hata kama utajipiga ile mnajipigaga hii hiyo makeup, hata kama wacha sibule ile inaitagwa makeup. Hakikisha uko na tumafuta yako ka anointing. Ka anointing unajipaka vizuri sana kwa mikono, ukienda kwa kazi unajipaka vizuri sana. Unakuta ya kwamba wakati umejianoint, wakati umeenda mbele za watu pale, hapa kuna mwingine alilala kule kwa wagacamuku, agĩcamũkĩria indo ciake oke nacio thoko, ũngĩ nake araire kũrĩa indo ciake irarĩ cio Dallas kwa mũganga, ũngĩ nake kĩrĩti-rĩ. Lakini wewe usimame na Mungu wako na uimbage wimbo, na ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya, na ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya, na ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya, na ijulikane
Kane unaweza.
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka waweze kujua Mungu wako, na nataka wajue ya kwamba umepakwa mafuta na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema yeyote atakayeinuka mbele ya Daudi, nitampodapoda mbele ya Daudi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mafuta ya siku ya leo, nataka kabla tukuje ya Sunday, uambie Mungu siku ya leo ya kwamba kile kilikuwa kimebakia nataka ukiangamizie mbele yangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kile kilikuwa kimebakia kinapigana na mimi, uweze kukiangamizia mbele yangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hiyo changamoto unaona kwa nyumba yako, ambia Mungu aweze kuikandamiza. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya.